Mpenzi mtazamaji wa An Nusra TV, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2025, katika mtaa wetu pendwa wa Buyenzi tayari amekwisha wasili mheshimiwa dai wa kimataifa, mhadhiri mkuu Afrika Mashariki, Sheikh Nurdin Kishki. Mapokezi yake kama mnavyoona yakiwa ni bashasha, furaha na shangwe kwa wakazi na wenyeji wa mji wa Buyenzi. Mnamuona gisi shekhe anavyowasili, mnamuona gisi shekhe akilakiwa akipokelewa na mashekhe maimamu wanaopatikana katika tarafa hii ya Buyenzi. Hivyo hivyo shekhe anaendelea akitembea huku akiwasabahi wakazi na wazaliwa wa Buyenzi, na wao pia wakijihisi furaha, wakijihisi shangwe na nderemo kwa kumuona shekhe wao Sheikh Nurdin Kishki, ikiwa ni moja ya fursa kubwa sana kuweza kuitembelea tarafa hii yetu pendwa ya Buyenzi kunakofanyika dawa au ziara ya Sheikh Nurdin Kishki. Bado yuko hapa, lakini tegemea tukio kubwa ambalo litakalofanyika Ijumaa pili ya tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2025, kutapofanyika ndoa 100 za pamoja. Hii itakuwa ni historia ambayo itakwenda kuandikwa nchini Burundi tangu tukio hilo lianzikwe au tangu tukio hilo kufanyika nchini hapa kwetu Burundi. Kwa wakaji wa mtaa wa Buyenzi wanapenda kumwita dai wa kimataifa, mhadhiri mkuu, kipenzi cha watu, Sheikh Nurdin Kishki, ambaye anawasili katika mtaa wetu pendwa wa Buyenzi. Kama unavyoona mwenyewe, mashehe, maimamu, hata wakazi wa mji wa Buyenzi wanampokea kwa shangwe, nderemo, bashasha na furaha. Lakini shekhe ni kipenzi cha watu, watoto vile vile hawajachelewa kuja kumlaki shekhe wao kipendwa. Hivyo hivyo mtaa wetu huyu upendo wa Buyenzi, shekhe ameipata fursa ya kuweza kuitembelea. Ameweza kuwaona wazee ambao huwa wana ada ya kukaa kunako vijiwe au kunako magenge ya kahawa, lakini ameweza kuwasalimu, ameweza kuwasabahi na kuwajulia hali, huku watoto, huku watu tofauti wakimshangilia shekhe, wakimtazama shekhe kwa furaha namna ujio wake ulivyokuja katika tarafa yetu hii pendo ya Buyenzi. Hii ni An Nusra TV. Bado tuko kukuonesha kila hatua, tuko kukuonesha kila harakati ambayo shekhe atakayokuwa akiifanya hapa katika jiji la Bujumbura tangu alipoanza kuwasili.